Naam, asante sana, karibu kwa stesheni ipendayo Bob TV. Kwa majina niite Neema Johnson. Tuanze na habari za hivi sasa. Katika kaunti ya Trans Nzoia, kanisa la Deliverance Church Kiwanja Ndege, washiriki wameungana kwa furaha mpwito mpwito kusherehekea mwaka mmoja tangu kanisa hilo lilipoanzishwa. Violet Nanjala anaarifia zaidi.
Deliverance Church Kiwanja Ndege lililopo kaunti ya Trans Nzoia limejawa na shangwe na furaha huku likisherehekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake. Sherehe hizo zilizofana zilihudhuriwa na wachungaji kutoka sehemu mbalimbali huku watoto na vijana wakitumia jukwaa hilo kuonyesha vipaji vyao.
Tsimbebo mureke kang'aru kenye bulayi bwene nga tsinduyu.
Waimbaji wenye ujuzi mkubwa walijitokeza na kuwafurahisha waumini kwa nyimbo zenye hisia na ujumbe wa matumaini. Talanta za watoto na vijana zilikuwa za kuwavutia zikiashiria uwezo mkubwa unaopatikana ndani ya kanisa hilo. Wazee walielezea jinsi walivyopitia majaribu mbalimbali katika kujenga na kukuza kanisa hilo.
Mchungaji ametubariki, hakika amekuwa ni mchungaji wa kutujenga sana katika imani. Hakika tangia tuanze tumeona mkono wa Bwana ukiwa juu yetu, na mbarikiwe sana.
Kufika kwa wakati huu ambayo tumefikisha mwaka moja, na tunampenda na tunasema waja Mungu atutie nguvu, hata pia mtutembelee tena siku kama ya leo hii.
Ninataka kushukuru sana siku ya leo kwa sababu imekuwa sherehe ya kufana, imekuwa ya furaha, tumesherekea, tumekula kwa sababu ya mwaka mzima. Na changamoto za Krismasi hii ni kwamba nje imekuwa ngumu, lakini tumaini tunaweka tu kwa Mungu. Kwa hakika tumefaulu katika kusherekea katika hili kanisa. Najua tena hii Krismasi itaisha vizuri na tutavuka mwaka vizuri.
Kiongozi wa vijana pia alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama Deliverance tumeadhimisha mwaka mmoja siku ya leo, na katika safari hii ya kujenga kanisa tumekuwa na changamoto mbalimbali. Vijana mwanzo hatukuwa na vijana, vijana huja kanisa, anakuja leo, kesho kutwa, the next Sunday umuoni, ukimtafuta anakuambia yuko busy, ameenda job. So wa vijana wamekuwa tu ni watu wakuja church, wanapotea, wanakuja, wanapotea. Mtu anaingia kwa ministry ya praise, anaingia kwa ministry ya ushering, after some time unampoteza, ukijaribu kumtafuta hapatikani. Wazazi pia wanasema wameshindwa kumuongelesha.
Mchungaji wa kanisa hilo alitumia fursa hiyo kuwashukuru wageni waliojitokeza kuhudhuria tukio hilo muhimu. Akionyesha shukrani zake, mchungaji alisisitiza umuhimu wa ushirikiano na msaada wa wageni katika kukua kwa kanisa.
Today, as we celebrate the birth of our Lord Jesus Christ, we are also celebrating our first anniversary as Deliverance Church Kiwanja Ndege, being planted by Deliverance Church Kitale under Reverend Dr. Moses Wanyonyi. We thank God for this far. He has been so merciful, so gracious. He has held us his hand. Even we also want to thank our father, spiritual father, Reverend Dr. Moses Wanyonyi, our sub-region overseer, Dr. Idaya and his family. Thank you so much, the entire Kitale Township sub-region. We thank God. Thank you for Deliverance Church Kiwanja Ndege. Thank you for the visitors who graced our occasion today. We had a very wonderful time, and we are believing God for another great and mighty and wonderful year of 2022, our second year in this place. We are placed at opposite the Kitale airstrip, near the Ingo, between Ingo Resort Club and Ingo Petrol Station along the Kitale Webuye Highway. We thank God. We normally have One service, but beginning second Sunday of 20 January 2024, we shall be having two services, one 6:30 to 7:45, then the second one 9 to noon. We thank God as we wait for 2024 being our year of threshing the mountains. God bless you and welcome to Deliverance Church Kiwanja Ndege. Love you.
Na ni katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale katika kanisa la Deliverance Church ambapo waumini wa kanisa hili wamekusanyika kwa pamoja ili kusherekea mwaka mmoja tangu kuanzisha katika kanisa hili. Nikiripotia kutoka kaunti ya Trans Nzoia, Deliverance Church, langu jina ni Violet Nanjala, Bob TV, kwako studioni.